Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Unaweza ukaniita Latifa Isa, hayo ndio majina yangu ninayotumia. Najishughulisha na swala zima la fashion and design na design mishono aina mbalimbali, hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo tutaweza kuangalia mishono mizuri sana ya watoto. Natumaini watoto tunawapenda sana na tunatamani sana watoto waweze kuvaa na kupendeza, either kwenye birthday, kwenye events mbalimbali, mtoto ameenda beach, mtoto amempeleka picnic, ama mtoto ameweza kusimamia harusi, unatamani binti yako aweze kuvaa na kupendeza. Basi mpendwa wangu, kama ulikuwa unatafuta chimbo zuri la kuweza mtoto wako kupendeza, TZ Fashion ndio tupo hapa kwa ajili yako. Kwa aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda, naomba bonyeza maneno ambayo yameandikwa comment, na unaweza uka-comment hapo chochote, au unaweza uka-like, lakini pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na ndio kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono wako kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele na utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Na kama nilivyokuambia, siku ya leo tutaweza kujionea mishono mizuri, mishono classic ya watoto, maana natumaini kwamba watoto tunawapenda sana na tunatamani sana mabinti zetu waweze kuvaa na kupendeza, lakini tutaweza pia kudiscuss mishono hii. Lakini pia siku ya leo nimeweka mishono ya watoto ya stara pamoja na vijuba vyake kwa juu. Kwa hiyo mpendwa wangu, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, tuone TZ Fashion mishono ambayo amekuja nayo. Ni mizuri sana. Hapa tunaanza na mishono mizuri kabisa ya mtoto kwenye birthday, photoshoot au picnic, unaweza kumvalisha, lakini tutadeal pia na mishono ya stara ya watoto. Kwa hiyo tuende pamoja mpendwa wangu, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujionea mishono hiyo classic ya watoto ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Mishono hii mara nyingi inaitwa ni mishono ya Cinderella, si ndio? Haya jamani, bubu, haya ndio hiyo hapo ya mtoto nzuri sana. Tunasemaga eti bubu wanavaa watu wazima tu. Hapana vipenzi vyangu, hata watoto pia wanavaa bubu jamani, na wanapendeza sana. Hebu imagine hii bubu umevaa na binti yako jamani, unakuwaje? Unakuwa umependeza sana. Umevaa bubu ya rangi ya kijani, mwanao pia amevaa bubu ya rangi ya kijani, then mnatoka outing jamani, mnakuwa mnapendeza sana katika muonekano huo wa hizo bubu. Kwa hiyo bubu jamani zipo mpaka za watoto, sio bubu za wakubwa tu, lakini mpaka watoto. Na hapa ndiyo chimbo la mishono mpendwa wangu. Yaani we kama unataka mshono classic, unataka aina yote ya mshono, we just comment hapo, niambie unataka aina gani ya mshono na sisi tutakuletea mshono huo utakao kuwa unautaka. Hapa sasa tunaenda moja kwa moja kuangalia mishono ya stara, lakini mishono hii ni ya watoto. Kwa hiyo tutaangalia design mpya kabisa ambazo zimeweza kutoka, fashion kali, lakini pia na mitindo yake. Na tukianzia na mshono wetu huo hapo ni wa mtoto. Hicho kitambaa cha juu hapo ni kitambaa ambacho kinakuwa kinaonya sana, ni kama mfano wa wavu kilivyo, ni wavu, then juu inakuwa na juba lake au buibui lake kama hivyo, yani inakuwa ni nguo full. Akivaa na raba mtoto anakuwa anapendeza sana. Usimvalishe slippers. Hizi nguo jamani zinapendeza sana mtoto akivaa na raba. Kwa hiyo unaweza ukachoose raba yoyote sana nzuri, lakini au unaweza ukamvalisha kama hivyo then akavaa na raba chini. Lakini pia mtoto anaweza kuvaa aina hii ya nguo. Jamani nguo hii inasemekana sana watu wazima ndo anavaa, lakini aina hii ya dress anavaa mpaka mtoto. Na kuna nyingine mpaka hiyo hapo pia ni nzuri. Lakini hapa TZ Fashion nimeweza kuwaleteeni mpaka nikabu za watoto zipo. Ndo kama hizo tunazoziona hapo. Hiyo ni nikabu nzuri sana ya mtoto. Kwa yule ambaye utataka mishono hii iweze kuendelea, tafadhali naomba comment hapo, niambie mshono gani umeweza kufurahia kabisa zaidi katika hii ambayo nimeweka hapa. Hii ndo mishono mizuri kabisa ya stara. Tumeweza kuchanganyia rangi nyingine, zimekuwa na rangi moja, na pia nitakuelekeza jinsi ya kudesign hii mishono.
Ili tu uweze kuona kwamba usije ukakaa ukafikiria kwamba hey jamani TZ Fashion basi sisi hapa tuna hiana jamani, vipenzi vyangu. Tunaweka mishono classic, lakini pia unapata fursa wewe kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na channel hii, lakini pia kuhusiana na mishono. Sasa hapa nataka niwaelekeze jinsi ya mshono huu hapa. Huu mshono una rangi mbili. Kuna nyekundu, then hiyo ni kijivu. No, sorry, sio kijivu. Hiyo hapo ni rangi gani? Hiyo ni rangi ya brown. Kwa hiyo hapo kuna rangi mbili ambazo zimechanganywa. Kuna rangi nyekundu na pamoja kuna rangi ya brown. Brown ni udongo. Kwa hiyo tumechanganya rangi mbili ili tu kuweza kuleta muonekano mzuri, yani ubunifu. Lakini pia unaweza kuweka one color, rangi moja kama hiyo. Unaweza kuweka yellow, unaweza ukaweka maroon, unaweza ukaweka pink, ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Na sio lazima uweze kuweka juba la rangi ambayo inafanana na gauni. Unaweza ukavalisha juba la rangi yoyote ile. Unaweza kumvalisha juba ambalo linaendana na viatu, unaweza kumvalisha juba la rangi nyeupe, ila tu isije ikawa iko tofauti sana na gauni ambalo umemvalisha. Let's say kama hiyo hapo, unaona hiyo amevaa full chini raba. Kwa hiyo yani mtoto anapendeza sana akivaa aina hizi za nguo za kistara, avae na raba anapendeza sana. Lakini sio stara zote anaweza kuvaa na raba. Kuna baadhi ya mishono anaweza kuvaa na raba. Kuna mishono mengine ni ya stara lakini hawezi kuvaa raba. Let's say kwamba umechukua kitambaa cha satin. Satin inapendeza sana avae na viatu simple, na usipende sana kumvalisha mtoto high heels. Kuna wale ambao wanavalisha mtoto high heels jamani. High heels inaumiza kwa watoto. Avae tu viatu ambavyo vinakuwa vina kisigino kikubwa lakini sio sana, yani kirefu lakini urefu wake sio urefu wa kupitiliza mpaka mtoto akawa anataka kama vile kuanguka. Unamvalisha tu viatu ambavyo anakuwa viko comfortable na yeye kutembea. Tukiendelea na mishono yetu mengine, kwa sababu TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo yani utakuwa unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion. Wewe kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali weka comment yako hapo, niambie unataka mishono gani na sisi tutakuletea. Kama umependa video ambayo tumekuandalia hapa, basi tafadhali comment, sema chochote unachojihisi unataka kuzungumza, wewe zungumza. Hiyo ndio sehemu yako wewe ya kuweza ku comment maoni yako, maana TZ Fashion tunapokea maoni, ushauri, tunapokea kila kitu na tutakujibu hapa hapa katika video zetu hizi ambazo tunaposti, tunatuma. Tutakunini, tutakujibu. Kwa hiyo chochote unachohisi unakitaka, unataka mishono gani, unataka kitu gani, unataka TZ Fashion tuboreshe kitu gani, tupunguze kitu gani, please comment hapo chini na uweze kuandika maoni yako. Utakapokaa umekaa kimya haitakusaidia chochote, kwa sababu tutajua kabisa kama mishono ambayo basi mimi hapa utanipa changamoto, kwa sababu nitakuwa nawaza mpendwa wangu ameangalia video mwanzo hadi mwisho, amependa kitu gani, hujapenda chochote, huja comment chochote, huja like chochote. Kwa hiyo mimi napata changamoto kujua kwamba mpendwa wangu ametaka aina gani ya mishono, ama video ambayo nimeweka hajaipenda. Kwa hiyo comment hapo, na pia nitakuwa mtovu wa shukurani kama sitaweza kuwashukuru kwa wote ambao wananisupport, wote ambao wananifuatilia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema.